Au taifa linaweza kufanya, na uwekezaji huo ukaleta matunda mazuri, ni uwekezaji wa elimu. Na ndiyo maana toka serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ilipoingia madarakani, moja ya maeneo ya kipaumbele ni kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu. Wameongea Mheshimiwa Mariam Ditopile na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Takribani uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais wa kutoa elimu bure umeweza kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari kwa zaidi ya 40%. Tukiangalia takwimu za 2015, watoto ambao wameandikishwa katika elimu ya awali walikuwa ni watoto takriban 1,069,000. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kuanzisha au kutoa elimu bure, idadi ya watoto ambao wameandikishwa katika elimu ya awali au shule za awali imeongezeka kutoka 1,069,800 hadi 1,517,000. Maana yake ni nini? Watoto takribani 500,000 walikuwa wamebaki nyumbani kwa sababu wazazi na walezi wao hawakuwa na uwezo wa kuwapatia ada za kulipa. Huu ndio uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya. Lakini tukiangalia takwimu kwa shule za msingi, kabla ya uamuzi wa Mheshimiwa Rais Magufuli kutoa elimu bure, watoto walioandikishwa darasa la kwanza mwaka 2015 walikuwa ni watoto 1,568,000. Lakini 2017 tuna watoto 2,078,379. Kwa hiyo wanaobeza elimu bure hawajui wanalolisema, kwa sababu tumeongeza zaidi ya watoto 500,000. Na kwa mujibu wa takwimu, mwingine anaweza akasema waziri, kwa sababu watoto wanaozaliwa ni wengi. Hapana, takwimu zetu zinaonyesha kiwango cha mwanamke mmoja kujifungua kinazidi kupungua. Tumetoka kwenye watoto 7 wastani, sasa hivi mwanamke wa Kitanzania mmoja anazaa watoto kama watano, kama watoto watano watoto. Kwa hiyo watoto wanazidi kupungua. Ina maana watoto hawa walikuwa mtaani, majumbani, kwa sababu wazazi wao hawakuweza kuwapatia ada. Lakini amesema Mheshimiwa Dito pia tunaona jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais katika elimu ya juu. Hatujawahi tangu tumeingia madarakani, Mheshimiwa Magufuli ameingia madarakani, hatujawahi kusikia mikopo, sijui migomo kwa sababu wanafunzi wamekosa mikopo. Kwa hiyo kila mwezi serikali inatumia takriban shilingi bilioni 23 kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Ditopile, nikupongeze sana sana kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kutoa elimu kwa watoto wa Tanzania, watoto wa kike na watoto wa kiume. Na umeeleza vizuri kwa nini umeamua kufadhili watoto wa kike. Takwimu zinaonyesha zipo sababu kubwa za kuwafadhili watoto wa kike. Kwa mfano, mwaka 2017 watoto wa kike ambao wako O-level wamemaliza ni 1,025,700. Watoto wa kiume ni 965,305. Hao wote wamemaliza O-level. Sasa angalia ni wangapi wanakwenda kidato cha tano. Kwa ujumla katika kila wanafunzi 100 wa O-level, wanafunzi 51 ni wasichana. Je, tutawaona wale 51 kwenda form 5? Takwimu hazisemi hivyo. Wasichana wengi wanashindwa kuendelea na elimu ya kidato cha tano. Kwa hiyo tukiangalia A-level, Wasichana ambao tulikuwa nao 1,025,000 wanabaki kuwa 66,252. Na wavulana ambao tulikuwa nao 965,000 wanaoenda kidato cha tano ni wavulana 91,198. Kwa hiyo sijui kama mnaelewa maana ya hizi takwimu. Katika kila watoto 100 wa O-level, watoto 51 ni wasichana. Lakini tukija kuwaona elimu ya kidato cha tano, wasichana wanakuwa 42 katika kila 100, wavulana wanakuwa 58. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kuongeza msukumo wa kuhakikisha kwamba wasichana wanapata elimu ya kidato cha tano lakini na elimu ya juu. Ukienda vyuo vya elimu ya juu huukuti ule usawa wa wasichana na wavulana. Mnaanza darasa la kwanza wote mnakuwa sawa, lakini wasichana wanazidi. Mnakuja form 4 wasichana wanaongezeka. Form 5 wasichana wanapungua. Mkienda elimu ya juu tunawakuta wasichana asilimia 30 kama na 8. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya ya kuhakikisha tunafanya kadri inavyowezekana kuongeza idadi ya wasichana kwenda kupata elimu ya kidato cha tano na elimu ya juu. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mwanangu, namuita mwanangu na yeye ananiita mama, Mariam Ditopile, kwa uamuzi huu uliofanya wa kusomesha au wa kuwafadhili watoto wa kike 100 kujiunga na elimu ya sekondari ya kidato cha tano. Hakika hili ni jambo jema na linapaswa kuungwa mkono na kuigwa na kila anayethamini maendeleo ya wasichana na watoto wa kike. Mheshimiwa Ditopile, nakupongeza sana kwa wazo lako, na mimi nitaliunga mkono na ninaendelea kuliunga mkono kwa 100%. Ndugu zangu wa Dodoma, naomba niseme huu ni mwaka wangu wa 8 bungeni. Nimeingia bungeni mwaka 2010 na Mheshimiwa Felista Bura yuko hapa. Hatujawahi kuona mbunge anayejitoa kama Mheshimiwa Mariam Ditopile katika kutatua changamoto za wananchi. Mpaka namuuliza Mariamu, hivi una kitu gani? Lakini kama wengi waliosema, ni roho yake, moyo wake wa kutoa, na sio kwamba ni tajiri. Kuna wasichana hapa mzazi anaweza kawa hana ada na matokeo yake mzazi akaenda kumwozesha. Kwa hiyo Mariamu, umeokoa ndoa za watoto baadhi hapa, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini kwa hiyo pia tuna tatizo kubwa la mimba za utotoni. Katika kila wasichana 100 Tanzania, wasichana 27 wanapata ujauzito kabla hawajafikisha umri wa miaka 18, na ndio watoto wetu hao. Umewaepusha na mimba za utotoni. Lakini jambo jingine, kuna masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo ndiyo maana tumeamua kama serikali tutaweka jitihada, nguvu kwa watoto wote wa kike na wa kiume, lakini tutaweka jicho zaidi kwa watoto wa kike kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawagusa. Kwa hiyo kama nilivyosema, sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua za kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia ili tuhakikishe watoto wetu wa kiume na kike wanapata elimu kwa utimilifu wake. Lakini tutachukua pia jitihada za kumlinda mtoto wa kike, na ndiyo maana mwaka 2016 sambamba na elimu bure, serikali ya awamu ya 5 ilileta marekebisho ya sheria ya elimu, ambapo tumeweka adhabu kali kwa mtu yoyote ambaye atamuozesha mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari au atampa ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Mkuu wa wilaya ameongea, ole wenu, lakini mimi nasema kifungo hakipungui miaka 30 jela. Tuwaache mabinti zetu wasome Na mwisho wa siku ndio watakaoweza kutuletea maendeleo ndani ya familia zetu, jamii zetu na taifa kwa ujumla. Kwa sababu kuna msemo ambao umejidhihirisha kwamba ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha jamii yake na umesomesha familia yake na nchi kwa ujumla. Sitaki kuwachosha na takwimu, lakini tukiangalia vifo vya wajawazito vingi vinavyotokea vinahusiana na kiwango cha elimu cha mama. Tukiangalia hali ya utapia mlo kwa watoto, kwa kiasi kikubwa vinahusiana na kiwango cha elimu cha mama. Tukiangalia chanjo kwa watoto, tukiangalia matumizi ya vyandarua na watoto ambao wanapelekwa kliniki, kwa kiasi kikubwa vinahusiana na kiwango cha elimu cha mtoto. Kwa hiyo tunapowekeza kwenye elimu ya wasichana, sio kwa sababu wanawake tunataka kuwa wabinafsi, hapana, lakini kwa sababu tunataka kuwekeza kwenye maendeleo ya familia na kwenye maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Ditopile, narudia tena kusema umefanya jambo la ubunifu mkubwa kwa kuwadhamini watoto wa kike hawa 100 kupata elimu ya kidato cha 5. Lakini na kama nilivyosema, unaweza ukakatishwa tamaa na baadhi ya watu kutokana na mambo ambayo unayasema. Na Mama Chihoma kasema ukweli kwamba wewe kama mwenzio amefanya hivi, wewe fanya zaidi yake. Kwa nini unamkatisha tamaa? Ubunge mzuri, udiwani mzuri sio wa kutupiana vijembe na maneno. Ubunge mzuri na udiwani mzuri ni wa kupambana, kushindana katika kutatua changamoto za wananchi tunaowawakilisha.